Na utatoa machozi kama nilivyotoa mimi. Tena utalia sana, utalia sana.
Shoga yangu, bora hata nimekutana na wewe, maana limenikaa hapa, limenikaa rohoni. Mwenyewe naumia kiukweli, naumia kweli, naumia kweli, sio masiara wala sio utani. Shoga yangu, nafasi ulionayo wewe wengi wanaitafuta, mi mwenyewe sikutanii, naitafuta. Umepata mwanaume anayekupenda, tulia kwenye ndoa, so unahangaika hangaika bwana, kila mtaa kupita Lucy, kila sijui Lucy, bajaji Lucy, bodaboda. Kweli unakumbuka juzi ile nimekutana na wewe pale, unakumbuka eh? Tuliongea mengi sana nikiwa na rafiki yangu, niliumia. Kuna kitu nataka nikushauri. Hii nafasi uliokuwa nayo wewe ni wengi wengi wanaitamani sana. So poa, mambo unayofanya hayakupoa kabisa. Kwa hiyo mimi nimekushauri, ushauri wangu ndo huo. Uchukie usichukie, ufanye nini, utajua mwenyewe. Ushauri wangu ndo huo.
Nimepata bahati ya kukuona. Basi kama ni wazima nashukuru.
Sawa mjumbe. Ah, mjumbe, samani.
Naam. Ndiyo binti.
Ah, mjumbe samahani. Natamani kama ungekaa na
Yaani jinsi ulivyo sio kutembea na yule mwanamke. Yule mwanamke hakufai kabisa. Yaani wewe, yule mwanamke anakubabaisha kwa sababu gani? Mbona wengine tupo tumetulia eh? Kwani sio na sisi ambao tumetulia tukuhangaishi? Shida nini kwani?
Mimi nihangaishi mwenyewe, nimeridhika bwana na maisha haya, maisha yangu bwana, na mimi mimi niache, sikilize, nisikilize.
Sikiliza kakaangu, Utakuja kuoza. Yule dada anatembea na wanaume kibao, mabodaboda wake, mababu wake, kila mtu anampanda. Unafikiri wewe utakuwa salama?
Usiojua sawa na usiku wa kiza, mimi sitaki hayo mambo bwana.
Hey, pole, yaani wewe utaoza.
Usi wangu mara sio hivyo, mimi ndo wewe mzuri ndio, lakini mimi nampenda Lucy hivyo hivyo.
Umeme mwingi sasa hivi magonjwa mengi sana.